Let's go to the Coast region, where President William Ruto has reassured Kilifi residents that his administration will end the long-standing land injustices and absentee landlord issues which have left a majority of residents living as squatters in the region. Speaking at Mnagoni Primary School grounds in Bamba, Kilifi County, during a Thanksgiving event for Youth Principal Secretary Fikirini Jacobs, the president also urged residents to ignore politicians using the land question and other challenges bedeviling the region to deter his administration's quest to transform the coastal region.
President William Ruto was in Kilifi County on the third day of his tour of the coast region Sunday, where he joined thousands of leaders and area residents in a special Thanksgiving event for Youth Principal Secretary Fikirini Jacobs at Mnagoni Primary School grounds in Bamba.
Huyu kijana Fikirini Jacobs mumemlea vizuri, amefanya kazi na mimi kwa karibu, na naweza kutoa ushuhuda mbele yenu kwamba ni mtu mwadilifu.
Nataka nichukue fursa hii kwanza kwa heshima na unyenyekevu niseme asante sana kwa kukubali mwaliko wetu kama jamii na kuweza kushiriki pamoja nasi ibada na sherehe zetu.
In his address, the head of state reiterated his administration's unwavering faith in youth capacity to make meaningful and transformative contribution to the development and progress of the country.
Wewe ndio rais wa kwanza ambaye umeamini nafasi na fursa ya vijana. Kwa hivyo leo tukiwa hapa ni siku nzuri pia ya wale vijana wengine kupata nguvu, kupata motisha, kupata moyo kwamba inawezekana.
Today is a testament. Leo ni siku kwa kila kijana anayejiangalia katika mtandao aamini wazi ya kuwa dini yako, kabila yako, pale ulipotoka, haijalishi, ikiwa tutaweza kuamini Kenya belongs to all of us.
Mimi nataka nimpongeze kakangu na mdogo wangu Fikirini for that ruthless focus. Kwa sababu ya hiyo, saa hii you can dine and eat with the mighty.
The president went further to highlight how his government has succeeded in transitioning the country into issue-based politics with a focus on national development.
Uongozi wa sasa sio wa kutueleza mambo ya matatizo ya wananchi, kila mtu anajua. Viongozi wa sasa ni wale wako na uwezo na akili ya kuweza kufikiria suluhisho ya matatizo tuliyonayo ni yapi.
The president revisited the issue of absentee landlords at the coast, revealing ongoing plans to issue 200,000 title deeds to residents. Additionally, the president revealed that 840 million shillings have been set aside to construct fish landing sites and markets in a bid to boost blue economy activities in Kilifi County.
Tumetumia pesa ya serikali shilingi bilioni 10 kwa mambo ya blue economy. Hapa kwenu, hii ufuo wa bahari hapa, tunajenga fish landing sites 5 kwa jumla ya milioni 840.
Joseph Wahungu for Sunday Express.